Nam unayetufuatilia popote unapopatikana, hii ni JoFa Media na acha tukujie na habari mbashara ya usalama kiwa tajielekeza huko Kamanyola, Kivu Kusini. Banza Alain Taxis la kwangu jina. Vijana wa Kamanyola kwa kushirikiana na wazalendo wafanyikiwa kumkamata jambazi sugu katika doria walioendesha usiku wa tarehe 12 kuamkia 13 Januari mwaka 2025 pa Kamanyola, Kivu Kusini. Kijana aliyejulikana kwa jina la Jean Pierre Muzaliwa akamatwa usiku wa Jumapili kijijini Kishenyi hapo Kamanyola. Bahati Endame Moise, kiongozi wa vijana pa Kamanyola, aeleza kuhusu tukio na kualika viongozi kuendelea kuwaunga mkono vijana ambao wanajitolea kwa lengo la kudumisha na kurudisha amani bondeni mwa mto Ruzizi na pengineko ambako usalama uliokuwa kama kero kwa siku kadhaa zilizopita.
Huyu kijana ni mwizi kabambi kabisa, alikuwa akitesa batu ndani ya bonde la Ruzizi, donc plaine de la Ruzizi, braquer batu arme, akikidnapper batu ndani ya bonde la Ruzizi na ndani ya mashamba ule fasi wanaita Rwege, Lubarika ni kule kwenye alikuwa anabakia sana. Sasa ni hapo tumepata déjà ile habari, tukasema basi tumfanyizie kazi hadi kisi tutabana huyo kijana kwa kusaidia population yetu iendelee kuishi kwa amani. Ni hapo tulifanya ile kazi na tukafikia kumkamata kwa ni mapande ya 18h45 minutes sous la pluie, na ni hapo tulimkamata na tukamwelekeza kwenye kituo cha ANR. Ni hapo alilala na vifaa yake kama vile bunduki yote tumeremettre pale. Sisi vijana ambao mnaofamia siku kwa siku, les jeunes vigiles wa Kamanyola wanaoitwa walalarondo ni wale ambao wanaendelea kufanya hiyo kazi. Tumefanya hiyo kazi kabisa na Mungu ametujalia, tumetia yako mkono huyo kijana mhalifu, na kwa saa hizi iko kwenye kituo cha ANR. Tunakabidhi sasa serikali ifanye kazi yake. Ni hapo vraiment tunaomba kwa wakuu viongozi wetu wa Sud Kivu, kwa kuanza kwa baba liwali wa jimbo kushuka kwa ministre wetu wa intérieur, vraiment tunaomba implication yao, wajikaze kabisa kutuvenir toujours kukua pembeni yetu juu kazi hii sio kazi ya kawaida, ni kazi ya kujitolea kabisa, ni ile kipatriote kiuzalendo ambayo inakuwa ndani mwetu. Hatutaki mji wetu uvamiwe. Ni hapo tunajitosha kwa kuchunga mji wetu.
Naam, na ni baada ya sauti yake kiongozi wa vijana toka Kamanyola ndipo tunaweka nukta kunako matangazo yetu hii. Shukrani kwa wewe ambaye ulikuwa nasi. Hii ni JoFa Media, waweza kulike na kusubscribe kupitia chaneli ya kwetu, huku tunapatikana YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Huwe na siku njema, chao.